Kusema kweli, huyu kijana namhurumia sana. Ametoka kumpoteza babake hata miezi 6 haijapita, na sasa anampoteza mkewe tena akiwa mjamzito. Da, inasikitisha sana.
Haina haja ya kumhurumia kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Leo tuko hapa wote, lakini huwezi jua kesho yako. Unaweza kukuta kesho tumeamka Bikilemba hayupo au wewe haupo.
Da, jamani, tusiongee sana. Mbele yake nyuma yetu. Kinachofuata hapa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, huko aliko roho yake aipumzishe kwa amani.
Sawa.
Bwana ndugu yangu Mbembe, mimi niseme tu pole sana kwa msiba. Na huu msiba umetugusa sisi sote. Ila kutokana tu na mihangaiko ya maisha ndugu yangu, mimi siwezi nikakaa na wewe hapa muda wote. Naomba tu niruhusu niende nikafanye mihangaiko mingine. Mungu akipenda, kesho pia ni siku nitakuja kuonana na wewe, kusalimia. Ubaki salama ndugu yangu. Usijisikie upweke, maana mbele yake nyuma yetu, wote njia yetu moja.
Shukrani ndugu yangu.
Faza, Mungu akipenda bwana. Mungu akipenda. Jamani kina mama, mimi niseme tu niwape pole kwa wafiwa wote.
Tumeshapoa.
Nimetoka nyuma huko kidogo, nilikuwa nazungumza na rafiki zangu. Hakika ni msiba ambao umetugusa watu wote, na tuendelee tu kumwombea marehemu, kwa sababu na sisi pia tutafuata huko tunakoelekea. Mimi naomba tu niombe ruksa niwaache, naendelea kwenye mihangaiko mingine, ila baadaye tutakuwa pamoja. Vipi bwana?
Fresh bwana.
Kwema?
Kwema.
Hatuonani ndugu yangu?
Ah, si unajua tupo harakati kibao.
Au umeshafungiwa ndugu yangu?
Ah, ushaanza mambo yako bwana.
Sasa ndugu yangu, leo siku ya tatu leo nahudhuria msibani pale. Sikuoni. Shida nini mzee?
Msiba gani mwanangu?
Msiba gani? Usitake kuniambia hujapata taarifa bwana. Wewe umjui Mbembe? Mbembe amefiwa leo siku ya tatu leo toka juzi. Mimi unaona mguu nimetoka kwake. Sasa lakini wewe sikuoni.
Hivi mwanangu, mimi nishakwambia siwezi kwenda katika msiba ambao una faida.
Sijakuelewa unamaanisha nini yani? Msiba hauna faida kwako.
Hivi Mbembe hapa mtaani hapa msiba yote hii inaotokea hivi kashaye kwenda hata siku moja? Licha tu msiba tu kwenye sehemu yote katika ushirikiano umoja wa vijana hivi ushaye kumuona? Afu leo hii unaniambia eti niende kwenye msiba. Siwezi kwenda katika msiba ambao hauna faida.
Unajua ndugu yangu, katika maisha usipende tu kulipiza ubaya kwa ubaya. Sawa? Lipiza wema kwa ubaya ili hata yule mtu ambaye alikufanyia ubaya basi naye ajifunze. Lakini ukianza kulipiza ubaya kwa ubaya ndugu yangu, hapo unajenga au unabomoa sasa?
Nishakwambia siwezi kwenda kwenye msiba wa mtu ambaye ana ushirikiano wa watu wengine. Na hisi umenielewa.
Mimi hata sijakuelewa. Ndugu yangu, sasa hapo unajenga au unabomoa? Mtoto akiunyea mkono haukati, unaukosha, unautia mfukoni ili maisha ya mwingine yaendelee, kwa sababu huyo mtoto kuna siku pia atataka adinyee na utamuoshea mkono huo huo. Kwa ndugu yangu, rudisha moyo nyuma bwana.
Sikia, sikia, mimi nakuheshimu na wewe unaniheshimu. Sasa kama hutaki kusikia na kunielewa, endelea.
Mbembe,
Naam kiongozi.
nimekuita sehemu hii tulivyo, sehemu iliyotulia, na mambo mawili naomba unisikilize. Jambo la kwanza, utendaji wako wa kazi. Wewe ni mchapakazi katika vijana wote, wewe unaongoza kwenye kundi lenu.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana mkuu.
Lakini jambo jingine kuhusu sadaka uliyoitoa. Sadaka uliyoitoa imetufurahisha sana, mpaka mimi mkuu wenu wa kanda nasisimka, nasisimka, nasisimka. Safi sana. Kwa kigezo hiki ninamtuma mkuu wenu wa kikosi akutawaze wewe kuwa mkuu, maana yeye jua linakuchwa sasa kisha kuwa mzee. Sisi ni jua la jioni, kazi zetu inataka vijana. Si tumeanza toka ujana. Babu zetu na baba zetu wametukabidhi sisi, na sisi tunataka kuwakabidhi nyinyi. Kazi yetu iendelee na mafanikio yapatikane. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi.
Jiandae sasa, unatawazwa.
Labda nikuahidi mkuu, nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, nitahakikisha chama kinaenda mbele. Sitaanguka siku zote.
Safi sana. Na sio uishie hapo, nataka nikuingize kwenye kanda sasa, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mtiifu, wewe ni mchapakazi mzuri. Hongera sana.
Shukrani sana mkuu.
Iye malole iye ha. Iye malole iye lyoba lyachana ye. Iye lyanga yeliwelelo. Kulalanda yuba yubanda kula yakangaya. Iye malole iye ha. Iye malole iye lyoba lyachana ye. Iye lyanga yeliwelelo. Kulalanda yuba yubanda kula yakangaya. Mwana Mbembe, mimi mzee wako nimekuamini sana kwamba wewe ni mtu mmoja mzuri, mtu mmoja makini sana. Kwa hiyo leo hii nataka nikukabidhi madaraka ya kwangu mimi, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshazeeka, natakiwa niingie msikitini nikaswali ili niende peponi. Sawa?
Ndio mkuu.
Nimekuamini kwa sababu umetoa sadaka kubwa sana, kubwa, na moyo na kuona wakazi unao. Kwa hiyo nimeamua nikukabidhi wewe. Kutoa sadaka ya mtoto na mama yake sio kitu cha mchezo. Huyu ni mwanamume wa kweli, anaweza kufanya kazi hii kama kawaida, kunywa damu, kula nyama, misukule kama kawaida. Mimi mzee wenu nipumzike, nimemkabidhi kwa sababu huyu anaweza, ameshatoa sadaka kubwa sana, kubwa. Mama na mtoto katoa sadaka, Huyu ni kidume, huyu ni mwanamume wa kweli. Na mimi na staff na kuacheni mtu wa kazi kama nilivyokuwa mimi. Bwana Mbembe huyu. Naomba ushirikiano, mshirikiane vizuri. Damu kama kawaida, nyama za watu kama kawaida. Misukule kama kawaida. Mimi ngoja ni staff. Niingie msikitini nikaswali ili niende peponi. Sawa sawa. Tumeelewana?
Ye mkuu.
Ngoja nikabidhi madaraka. Mbembe, ushakuwa Mbembe. Kaza moyo mwanangu. Damu zinyweke kama kawaida, nyama ziliwe kama kawaida. Ye malole ye ha. Ye malole ye ha. Ye malole ye lyoba lya jana ye. Ye lyanga ye liwelelo. Kulala yuba yuba ndakula yakanga ya.
Ramona!
Abe mama.
Ramona!
Abe mama.
Yaani yule mtoto ni mvivu. Yaani mwanangu wewe ndio kwanza saa hizi unapiga deki chooni. Eh? Hii mwanangu, mbona siku hizi umekuwa mvivu hivyo? Yaani umeamka ndani hujadeki, hujaosha vyombo. Saa hizi saa 4 ndio kwanza unapiga deki chooni. Kwa nini lakini?
Mama, nilikuwa namalizia tu hapa lakini ndio nifanye hizo kazi zingine huko ndani.
Ah, mimi sijakulea malezi hayo. Kwa nini siku hizi umekuwa mvivu hivyo? Eh? Sinakuuliza wewe. Hivi hata ukienda kwa mumeo kweli utakuwa unamka saa 4, saa 5, utamwandaa saa ngapi mumeo? Utamwekea saa ngapi maji ya kuoga? Utamwandalia saa ngapi chai?
Mama, lakini ndio kwanza leo. Siku zote sinafanya kazi hapa.
Ndio kwanza leo. Sasa nataka kuuliza, umepika chai?
Sijapika.
Kwa hiyo hujapika chai wakati unajua kabisa mimi mamako nina vidonda vya tumbo. Natakiwa saa 1 tu niwe nimeshakunywa chai. Kwa hiyo mpaka saa hizi hujapika chai na hata mpango wa kupika hauna. Wewe naona unanitafuta. Wewe unaitaka roho yangu wewe. Wewe unanitafuta wewe. Naona unaitafuta roho yangu. Sasa utaipata.
Nachosha.
Sasa nisikilize, njoo. Angalia alivyolegea. Shika hela hii hapa. Kwa hiyo leo umefikia hatua unanifanyia hivyo. Yaani nakupa hela unanifanya kama vile unapewa hela na mtoto mwenzio, si ndio? Kwa heshima siku hizi hakuna. Sasa nisikilize, kaniletee mkate. Mimi nataka ninywe chai. Wewe si hautaki kula wewe njaa, kaniletee mimi.
Mkate wapi? Kwa mangi kwa mgosi, manake wewe kwa kuchagua.
Popote ili mradi tu upate mkate. Fanya haraka. Mwangalie vile alipolegea. Eh? Kwani mtoto siku hizi umekuwaje? Au unataka siku ndio amke aadeki nyumba aoshe vyombo? Mtoto siku hizi amekuwaje? Mtoto yenyewe ndio yeye ninayemtegemea, lakini sasa hivi amekuwa sijui kama nani, sijui anategemea siku ndio afanye kazi za humu ndani. Huyu mtoto sasa hivi naona sasa anataka kuitoa roho yangu huyu. Haki ya Mungu hapana.
Habari yako Ramona? Anyway, Ramona, ni mara ngapi naongea kitu kimoja hutaki kunisikiliza? Ni mara ngapi kila siku naongea jambo moja ambalo wewe haulielewi? Kila siku naimba wimbo mmoja ambao hautaki hata kusikiliza. Ramona, nakupenda sana. Naomba jaribu basi kuziheshimu hisia zangu angalau kidogo. Alafu Ramona, usiwasikilize sana vijana wa mjini. Vijana wengi sasa hivi sio waoaji, ni wachezeaji tu. Sawa, na mimi naweza kanihisi ni kijana kwa sababu umri unaendana, muonekano wangu mimi naona wazungumzia ni sawa, lakini akili yangu ni kubwa kuliko hao wengine. Ninapokuambia nakupenda namaanisha nikuoe uwe ndani kwangu, uwe mwanamke wangu wa halali. Nakuhitaji sana. Tafadhali sana Ramona, nakupenda.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba sikutaki? Nishaongea na wewe mara kibao, sikutaki. Alafu juzi juzi si umefiwa na mke wako wewe? Nilitegemea utakuwa na huzuni, alafu utakuwa umejirekebisha kwa hilo. Lakini ndo kwanza uelewi. Sijua nyie mpoje.
Ramona, aliyekufa kafa. Yule alikuwepo, sasa hivi hayupo, Mwenyezi Mungu amemhitaji. Wewe utakufa, mimi nitakufa, leo tupo sisi. Kesho na kesho kutwa Mungu akituhitaji na sisi pia hatutakuwepo. Sasa kwa nini tunazungumzia mtu ambaye tayari ameshamaliza kwake duniani, yuko kwa Mwenyezi Mungu? Tuzungumzie kwetu ambao tuko duniani bado.
Sikiliza wewe, mimi na haraka. Usione huu muda nimeuchezea kwa ajili yako. Mimi na haraka, sikutaki.
Okay, sawa Ramona. Umeniambia nafasi ya kuwa na wewe sina. Basi mimi naombi moja. Mimi naomba japo siku moja tu, kwa gharama yote ile mimi nitakupa. Tafadhali sana, nakupenda.
Sikiliza nikwambie, mimi sio malaya.
Yaani mpenzi wangu, unajua kunifurahisha. Yaani kwa muda niliokuita na muda uliofika, umefika kwa wakati. Maanake unajua mazingira yenyewe hapa kichochoroni, macho ya watu ni mengi. Nani hapa
Yote kwa sababu nakupenda. Yaani hapa nilikuwa naosha vyombo, nimesubiria mama hayupo tu na mimi nimepeleka. Lakini hichi kitu tunachokifanya sio kizuri. Kila siku sisi uchochoroni, sijui wapi, hata sehemu zingine hata hazieleweki. Sasa kwa nini mpenzi wangu usije tu nyumbani kukutana? Mimi nimechoka, lakini ukija nyumbani na mimi nitapata hata uwezo wa kuja kwako au kuja kwetu wewe.
Tatizo lako mpenzi wangu, una haraka sana. Yaani unadandia gari kwa mbele. Mimi lengo la kukuita hapa ni katika swala la kuzungumzia mahusiano yetu. Kumbuka nakupenda sana. Alafu pia isitoshe, dhumuni kubwa la kukuita hapa ni kukueleza hayo hayo ambayo unayawaza wewe, ila tu ni kwa sababu mpenzi wangu umeniwahi, lakini sina nia mbaya na wewe. Sio, unanielewa mpenzi wangu?
Nakuelewa, lakini hapo kwa sababu mimi nakupenda.
Nafahamu hilo, na ndio maana nikakwambiaje, hilo swala la mahusiano yangu na wewe liko mikononi mwangu. Umenielewa? Na kumbuka kitu kwamba mimi na wewe tumetoka mbali sana. Nipo tayari kupigania hilo swala mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu yote nakupenda. Unajua katika mapenzi mnapokuwa wawili ni lazima mmoja wapo ampe cheo mwenzie. Kwa hiyo nataka nikupe thamani, nataka nikupandishe cheo bibi. Umeelewa vizuri? Nataka kila mtu atambue kwamba Almasi kweli amezama, au sio? Baby, nakupenda sana.
Mimi nakupenda na nilijua tu nikikwambia chochote huwezi kukataa.
Eti kwa hiyo unanifanya unanipenda, unanipima imani.